Habari za mchana mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo. Ikiwa leo ni Ijumaa ya Julai 25 mwaka 2025, karibu katika taarifa ya habari ya mchana. Mimi ni Salma Shabani. Tunaanza na habari za kitaifa na baadaye michezo na burudani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amewaongoza Watanzania katika maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa yaliyofanyika katika viwanja vya Mtumba jijini Dodoma ulipo mnara wa Mashujaa. Katika maadhimisho hayo ambayo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa ngazi ya taifa, viongozi wa dini, mabalozi wanaowakilisha nchi zao Tanzania na wananchi wa kawaida, kulikuwa na gwaride rasmi la heshima kutoka vikosi vya ulinzi na usalama na upigaji wa mizinga. Kama sehemu ya maombolezo, mwenge wa kumbukumbu ya mashujaa uliwashwa rasmi jana saa 6 usiku na mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule kwa niaba ya rais na kuashiria kuanza kwa siku ya heshima kwa mashujaa wa taifa, ambapo mwenge huo wa mashujaa utazimwa leo usiku saa 6 kuhitimisha kumbukumbu za mwaka huu. Siku ya mashujaa ni kuwakumbuka wale waliopoteza maisha yao kwenye medani za vita, waliostaafu baada ya kulitumikia taifa kwa uaminifu na wale waliopata majeraha kwa ajili ya kulinda uhuru, amani na hadhi ya Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliweka mkuki na ngao kwenye mnara wa kumbukumbu ya mashujaa akifuatiwa na mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda ambaye aliweka sime. Naam, watu wawili wamefariki dunia katika ajali ya moto baada ya meli ya mizigo nchini Congo DRC inayosafirisha mizigo kutoka Tanzania mkoani Kigoma kwenda Congo DRC kuwaka moto kisha kuzama katika ziwa Tanganyika mkoani humo. Tupate taarifa.
Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji Michael Maganga, anasema tukio hilo la ajali limetokea majira ya saa 8 usiku katika ziwa Tanganyika, mita chache karibu na bandari ya Kigoma.
Moto huo ulikuwa unateketeza shehena mbalimbali za mizigo zilizokuwemo kwenye meli ya mizigo yenye usajili namba MV Tennessee KAL 2681 RDC ya nchini DRC iliyokuwa imeegeshwa kwenye maegesho ya bandari ya Kigoma. Hadi kufikia majira ya saa 1:41 asubuhi, moto huo ulikuwa umedhibitiwa. Meli hiyo ilizama upande mmoja baada ya maji kujaa katika eneo la ndani ya meli kutokana na zoezi la kukabiliana na moto huo.
Anasema tukio la ajali hiyo watu wawili wamepoteza maisha ambao walikuwa wanajaribu kujiokoa na kuokoa baadhi ya mizigo iliyokuwa katika meli hiyo.
Tukio hili limepelekea vifo vya watu wawili wenye jinsia ya kiume waliotambulika kwa majina ya Bartolomeo Alexis anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 28 na Jackson Michael mwenye umri wa miaka 30. Vifo vya watu hawa vimetokana na kushindwa kuogelea pindi walipozama majini na lengo la kusaidia kuokoa mizigo baada ya ajali kutokea.
Kaimu kamanda wa jeshi hilo anaeleza chanzo cha moto huo inasadikika kuwa ni upakiaji usiofaa wa milipuko, huku akieleza kuendelea kwa uchunguzi zaidi pamoja na kutoa pole na wito kwa wananchi kuwa watulivu panapotokea ajali kama hizo za moto.
Chanzo cha awali cha tukio hilo inasadikika ni mlipuko uliosababishwa na mpangilio usiofaa katika upakiaji wa mizigo katika meli hiyo. Ilibainika uwepo wa malighafi zenye asili ya kuzalisha moto kupakiwa eneo moja na malighafi zingine, na kitendo hiki kinaweza kusababisha milipuko ya moto. Hata hivyo, hatua za uchunguzi zinaendelea ili kubaini chanzo halisi cha tukio hili.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Na Mwajabu Hoza. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa ameeleza azma ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha mfumo wa ufundishaji mubashara, yani live teaching, unaanza kutumika nchi nzima ili kumwezesha mwalimu kutoka kituo kimoja kufundisha wanafunzi wengi kwa wakati mmoja akiwa Katika mikoa tofauti. Waziri Mchengerwa amebainisha hayo wakati alipofanya ziara ya kikazi ya kuhitimisha uwajibikaji kwa walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari Kibaha ambayo ina kituo Smart Class cha ufundishaji mubashara. Waziri Mchengerwa amesema anatambua kuwa Kibaha Sekondari ni moja ya kituo kinachotegemewa kwa ajili ya ufundishaji mubashara, kwani mwalimu anaweza kufundisha akiwa Kibaha Sekondari na wanafunzi nchi nzima wakahudhuria kipindi chake. Pamoja na hilo, Waziri Mchengerwa amempongeza mkurugenzi wa manispaa ya Kibaha Dr. Rogers Shemwelekwa kwa kuhimiza matumizi ya mfumo wa ufundishaji mubashara katika shule ya sekondari Kibaha na kumtaka aendelee kuiwezesha shule hiyo kuwa kituo cha mfano cha ufundishaji mubashara nchini.
Kwamba Kibaha ni moja ya senta ambazo tunazitegemea kwa ajili ya utolewaji wa elimu mtandao, mnahitaje? Live teaching. Live teaching, ambapo mwalimu anaweza akafundisha Kibaha lakini nchi nzima wakaweza kumuona. Sasa msingi huu Kibaha ni lazima muendeleze. Ni lazima muendeleze kwa sababu niliuzindua mwenyewe pale Dodoma, na wakati huo tuliunganisha mifumo kati ya Kibaha na Dodoma Sekondari tukajionea, lakini sasa tunataka tuende nchi nzima. Na mimi nimpongeze mkurugenzi wa manispaa, amefanya kazi nzuri sana toka amefika. Natambua alipokuwa huko, alipokuwa kwenye shirika alikuwa anawasaidia sana kwenye mambo ya mitandao haya, hiyo live teaching. Na huku aliko anaweza kuendelea kuwasaidia kwa sababu yeye ana mafungu. Anaweza akajua shule yangu ipi niitengee fedha, kuipelekea fedha kwa ajili ya maboresho.
Serikali ya Tanzania kupitia mradi wa kuimarisha na kuboresha elimu ya awali na msingi BOOST inatekeleza mpango wa shule salama ili kuimarisha mazingira ya ujifunzaji shuleni na kutoa fursa ya elimu bora, salama na jumuishi kwa kila mtoto bila ubaguzi. Taarifa ya Jimmy Mengele kutoka mkoani Arusha inafafanua zaidi.
Asante mradi wa BOOST 2023 na Benki ya Dunia.
Hawa ni wanafunzi kutoka shule ya msingi Nashori, halmashauri ya Meru mkoani Arusha, wakielezea mpango wa shule salama ulivyowawezesha kujitambua na kuepuka na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Tunashukuru sana mradi wa BOOST kwa kushirikiana na Benki ya Dunia kwa kutujengea shule nzuri na ya kupendeza. Na wanatufundisha jinsi ya kupinga ukatili wa kijinsia na maana ya ukatili wa kijinsia. Na hivyo tunasaidia wenzetu walioko mtaani wanaokutana na changamoto za kufanyia ukatili wa kijinsia, namna ya kuziepuka. Na hivyo shuleni tumepata maarifa mengi sana.
Katika mradi huu wa BOOST tumefundishwa maana ya ukatili wa kijinsia na mbinu za kuepuka ukatili wa kijinsia, na mara kwa mara huwa tunakaa na walimu wetu wakitufundisha mbinu za kupinga ukatili wa kijinsia. Pia tunapopata matatizo, walimu wetu wametufundisha ni nani wa kumwambia.
Ni mbinu gani zinazotumika kuwafundisha wanafunzi wa shule ya msingi Nashori jinsi ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia? Mwalimu wa unasihi wa shule hiyo Anamboli Swai anafafanua.
Mbinu tunayoitumia kwa hapa shuleni, huwa tunakaa vikao na wanafunzi. Kuna vikao ambavyo tunaviendesha vya darasa kwa darasa, kuna vikao vingine ambavyo tunakaa kama school baraza, tunawaelimisha watoto kwa ujumla mbinu ambazo wanaweza wakazitumia wao kuepana na hivyo vishawishi. Kwa hiyo tunakaa school baraza, tunawapa zile mbinu ambazo wao wanaweza kuzitumia ili waweze kukabiliana na hizo changamoto.
Nikiripoti kutoka mkoani Arusha ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Asante sana Jimmy Mengele. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mhandisi Hamad Masauni amesema katika kutekeleza mkataba wa Ramsar, serikali ya Tanzania kupitia ofisi ya Makamu wa Rais imefanikiwa kufanya tathmini ya ardhi oevu ya mazingira na kubaini changamoto mbalimbali kutokana na shughuli za binadamu. Ameyazungumza hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kikanda wa nchi wanachama wa mkataba wa Ramsar kuhusu usimamizi wa maeneo ya ardhi oevu unaofanyika Victoria Falls nchini Zimbabwe, ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Ameongeza kuwa ardhi oevu ni mfumo ama mifumo ikolojia yenye tija inayotoa bidhaa na huduma muhimu kama vile kusafisha maji, chakula, malighafi na udhibiti wa hali ya hewa. Ardhi oevu ni makazi Na makazi ya viumbe adimu na vilivyo hatarini kutoweka, uwezo wa kuzuia mafuriko na ukame, utalii wa kimazingira na huduma za kitamaduni. Wao ni muhimu kwa viumbe hai na ustawi wa binadamu.
Ushiriki wetu kwenye mkutano huu wa COP 15 ni muhimu sana na umeweza kuleta tija. Na kwanza ni kuunga mkono jitihada ambazo kama nchi tumechukua katika kuhakikisha kwamba tunalinda maeneo oevu, mbali ya jitihada za kisera, za kitaasisi, za kisheria na mipango mbalimbali ambayo tumetunga na kufanya marekebisho katika nyakati tofauti. Lakini tumetenga, mtakumbuka kwamba tumetenga maeneo oevu kama manne. Kuna eneo la Malagarasi Muyovozi, kuna eneo la Lake Natron Basin, kuna eneo la Kilombero Valley, kuna eneo la Kilwa, Rufiji Kilwa Mafia Marine. Lakini pia sasa hivi tupo katika hatua za kutenga eneo la Minziro Natural Forest Reserve. Kwa hiyo hizo ni jitihada miongoni mwa jitihada ambazo tumechukua tukiamini kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunalinda maeneo oevu, hasa ukitilia maanani kwamba athari zake kwa kiuchumi, kijamii ni kubwa.
Katika muktadha wa mageuzi ya kiuchumi yanayoendelea nchini Tanzania chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, vijana wametakiwa kuwa mhimili muhimu wa maendeleo na mafanikio ya taifa kwa siku za usoni. Jamila Omar anaarifu kutoka mkoani Arusha.
Akizungumza katika maonyesho ya kimataifa ya elimu yanayoendelea jijini Arusha, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Abdul Malik Molel amesema kuwa Tanzania inapaswa kuwekeza kwa dhati katika maandalizi ya rasilimali watu hasa vijana ili waweze kunufaika na fursa mbalimbali zinazojitokeza katika sekta ya elimu, ajira na uwekezaji. Maonyesho hayo yamewakutanisha wanafunzi wa Tanzania na zaidi ya vyuo 50 kutoka mataifa mbalimbali, huku yakiwa na lengo la kuwasaidia kuchagua kozi na nchi zinazofaa kwa gharama nafuu pamoja na kupata udahili papo hapo katika ngazi zote za elimu kuanzia shahada ya kwanza hadi shahada ya uzamili na uzamivu.
Lengo kubwa letu wa Tanzania ni kwamba wakati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa anaendelea kuifungua nchi kwenye uwekezaji wa viwanda, kwenye uwekezaji technology, kwenye uwekezaji upande wa nishati, kwenye uwekezaji upande wa kilimo, kwenye uwekezaji upande wa afya, kwenye uwekezaji upande wa elimu, nini sisi vijana tunatakiwa kukifanya? Ni kuhakikisha tunajiandaa katika rasilimali watu. Na kwenye upande wa dira ya taifa 2025 to 2050, kwani nini kilichopo? Ni kuangalia vijana ndio peke yake tunaotarajiwa sasa hivi kuhakikisha kuchukua fursa ambazo zimefunguliwa katika dira hii, lakini fursa zilizofunguliwa katika nchi hii, ili tuweze kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unaendelea kukua na kuwa ni competitive katika nchi nyingi za bara la Afrika.
Nancy Molel ni mmoja wa wanafunzi waliokwisha nufaika na mpango huo. Amesema kuwa amepata mwanga wa kuelewa zaidi kuhusu chuo na kozi anayokusudia kuchukua nje ya nchi, huku Daniel Kaaya ambaye anatarajiwa kujiunga na shahada ya uzamili akisema kuwa mpango huo umempa dira sahihi ya elimu ya juu ya kimataifa.
Inaenda kutusaidia kupata uelewa mkubwa na inaenda kutuvusha katika maisha yetu, yani from one level to another level. Kama mimi nilikuwa siamini, but baada ya kufika hapa namshukuru Mungu nimeamini na nimepata hope.
Na wengine tumenufaika, kama mimi nimepata 100% scholarship kupitia Global.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Kihongosi ameiagiza kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Arumeru mkoani humo kuwachukulia hatua kali wazazi, viongozi wa kata pamoja na viongozi wa vijiji watakaobainika kuhusika na kuwaachisha shule watoto wa kike na baadaye kuwaozesha kinyume cha sheria. Novatus Makunga anaarifu kutoka mkoani Arusha.
Akiwa katika ziara ya kutembelea miradi ya maendeleo wilayani Arumeru, mkuu wa mkoa kiongozi anafika katika sekondari ya Enoite kukagua mradi wa bwalo la chakula. Anakemea mila na tamaduni zinazomnyima haki na uhuru mtoto wa kike kupata elimu.
Kata yoyote akipotea binti yoyote wa shule, mtendaji, tunaanza na wewe. Hili lazima tukubaliane.
Fanyeni vikao na wazazi, waelimisheni umuhimu wa elimu. Na Mheshimiwa DC, hapa mimi nikuelekeze, wilaya hii bado ina mila za ajabu ajabu, kubeba beba mabinti wanaenda kuoa huko, binti anafungiwa hata mwezi, akija kupatikana ana mimba, ndoto zake zimeisha.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa kiongozi amepiga marufuku uhamishaji holela wa walimu kutoka shule moja kwenda shule nyingine.
Sitaki uhamisho holela wa walimu. Walimu wengi wanahamishwa kwa sababu watu wana magomvi gomvi fulani fulani. Uhamisho uwe wa haki. Lakini lingine, mwatendee haki hawa wenzenu. Fanyeni kazi kwa uhuru, msifanye kazi kwa woga.
Kwa upande wao, walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari Enoite wanaelezea hatua ya serikali kujenga bwalo la chakula itasaidia kuinua taaluma.
Hadi kukamilika kwa mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi milioni 180 kupitia mradi wa kuboresha elimu sekondari, yani SEQUIP, ambapo kwa sasa mradi upo katika hatua ya upauzi na kiasi cha shilingi milioni 136,528,188 kimeshatumika.
Which will bring positive impacts as having good hygiene. It will also save time and give us a good and enjoyable area for taking our meals.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Novatus Makunga. Mtazamaji, unaendelea kuangalia taarifa ya habari kutoka hapa Channel 10, kilicho bora kabisa, na sasa ni habari za kimataifa. Katika hatua ya kihistoria yenye athari kubwa kidiplomasia, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza kuwa nchi yake itaitambua rasmi Palestina kama taifa huru ifikapo mwezi Septemba katika mkutano mkuu wa taifa wa Umoja wa Mataifa. Uamuzi huo umeifanya Ufaransa kuwa taifa lenye ushawishi mkubwa zaidi barani Ulaya kuchukua hatua hiyo ya wazi, huku mvutano ukizidi kati ya Israeli na Wapalestina. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, Macron ameandika kufuatia dhamira ya muda mrefu ya Ufaransa katika kuhimiza amani ya haki na ya kudumu Mashariki ya Kati, nimeamua kwamba Ufaransa itaitambua Palestina kama taifa. Alisisitiza kuwa ni lazima kumaliza vita huko Gaza na kuhakikisha ustawi wa raia sambamba na kuhakikisha taifa la Palestina lina uwezo wa kustawi kwa amani. Tangazo la Macron linakuja limepokelewa kwa hasira na serikali ya Israel. Naibu Waziri Mkuu wa Israel Yariv Levin ameutaja uamuzi huo kuwa wa aibu na kusema kuwa ni msaada wa moja kwa moja kwa ugaidi. Sasa ni habari za michezo na burudani, mtazamaji, ambapo tunaarifiwa kwamba waogeleaji Collins Saliboko na Michael Joseph wameagwa kuelekea nchini Singapore kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya dunia ya vijana wa kiume ambayo watachuana katika mbio za mita 50 na 100.
Akizungumza wakati wa kuaga na kukabidhi bendera kwa waogeleaji hao, afisa michezo wa Baraza la Michezo la Taifa Charles Maguzu amesema kuwa Watanzania wana imani kubwa na waogeleaji hao kwenda kufanya vizuri katika mashindano hayo.
Kila siku mmekuwa mkiitangaza Tanzania katika medali za kimataifa. Kila siku, hongereni sana. Kazi ambayo mmeifanya ni nzuri, mmeandaa vijana katika kila umri, na ndio maana mashindano ya vijana wadogo mmo. Tukisema vijana, mashindano ya watu wazima mmo. Maana yake Tanzania kila siku tunasikika katika medali za kimataifa kwa kupitia mchezo wa swimming. Kazi mnayoifanya ni nzuri sana. Sina mashaka na wachezaji ambao wanaenda kutuwakilisha, Colin pamoja na mwenzake wana uzoefu mkubwa kwenye mashindano ya dunia, wameshashiriki huko nyuma sana na wanazidi kuongeza jitihada za kufikia malengo ya kuchukua medali kwa kadri walimu wao walivyowaandaa.
Letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kupunguza mida yao kama alivyozungumza mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo ni katika njia pia ya kuandaa kupunguza mida yao. Walikuwa kwenye training South Africa na tunawashukuru kwa jitihada wanazoziweka.
Kwa upande wa mkurugenzi wa ufundi wa TSA amesema kuwa waogeleaji hao wanatarajiwa kwenda kuiwakilisha nchi vema kutokana na maandalizi mazuri waliofanya.
Kwa mwaka huu hatuna watoto wa kike, na hii imetokana na criteria zetu ambapo Tumeona ili tuweze kufanya vizuri mbeleni tunabidi tuwe na criteria ambazo zitawasababisha watoto wetu wafanye vizuri na waweze kupambana zaidi. Kwa hiyo tuliweka criteria ya point 500.
Yaani nitafahamu vizuri kuonyesha labda ninaweza kuingia kwenye finals kupambana.
Eden Bahati, Channel 10 Michezo.
Bahati inatupeleka tamati ya taarifa ya habari, mtazamaji. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha matangazo haya, mimi ni Salma Shabani na kutakia mchana mwema. Endelea kuangalia Channel 10, kilicho bora kabisa.